Tunisia na Libya ziliwachukua wahamiaji 276 waliokwama katika eneo la jangwa kwenye mpaka kati ya nchi hizo mbili na kuwapeleka kwenye makazi siku ya Alhamisi. Tunisia imelaumiwa kwa kuwatupa wahamiaji hao kwenye joto kali katika ardhi isiyo na mtu karibu na kituo cha mpaka cha Ras Jedir. Libya ilisema Jumatano kwamba wahamiaji 27 kutoka Afrika kusini mwa jangwa la Sahara walikutwa wamekufa na maafisa wa Libya katika jangwa la magharibi karibu na mpaka wa Tunisia. Pwani ya Tunisia, haswa mji wa bandari wa mashariki wa Sfax, hivi karibuni umechukua nafasi ya Libya kama sehemu kuu ya wahamiaji wa Kiafrika wanaosafiri kwa boti chakavu kuelekea Ulaya kuvuka bahari ya Mediterania. Tulichukua jukumu la kundi lililokuwa limehifadhiwa na Hilali Nyekundu ya Tunisia na upande wa Libya ulifanya hivyo hivyo ili wahamiaji hao waondolewe katika eneo hilo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Tunisia, Fakhra Bouzgarya, aliambia Associated Press. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia kwa habari zaidi. Unaweza subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.